Bana, juzi hapa ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya Jaden. Huyu ni mtoto wa Ray pamoja na Chuchu Hans, na moja kwa moja leo hii kuna jambo jipya kabisa ambalo limeibuka kuhusiana na mzazi kamili wa Jaden. Na unajua kuna story mbalimbali ambazo kuanzia 2017 mtoto huyu alipozaliwa zilikuwa zinaongelewa sana, lakini this time leo hii hapa kuna maneno ambayo mke wa Ray sasa huyo ambaye anafahamika kwa jina la Chuchu Hans ameandika maneno mengi sana, na watu wengi wanasema jamani, imekuwaje au kuna ukweli kuhusiana na jambo hili ambalo huyu dada ameandika. Inasemekana kwamba mtoto wa Ray, inasemekana kwamba kuna watu walisema kwamba yule si mtoto wa Ray. Sasa leo hii mke wake amefunguka na ameweza kuweka hadharani kabisa kuhusiana na jambo hili ambalo watu wengi wanahitaji kujua jibu kamili kuhusiana na mtoto wa Ray. Haya ni maneno ambayo ameandika Chuchu Hans siku ya birthday ya mtoto huyu. Sasa ameandika, ila kweli Mungu amejua kuumbua watu na akajua kunivisha taji, maana angetoka amefanana na mimi mpaka leo watu wengi wangekuwa wanachuma dhambi za kujitakia. Ila tu niwape siri ya mafanikio, kuwa sana karibu na Mungu. Na mimi nakumbuka nilikuwa napiga goti kumwambia Mungu na kuongea na Mungu, maana kuna jitu lilidiriki kumfuata mpaka mama mkwe eti mwanao hazai, mimba itakuwa ni ya rafiki wa Ray. Hapa Chuchu Hans anatuelezea kwamba kuna mtu alimfuata mamake mzazi Ray na akamwambia kwamba Ray hazai, na hiyo mimba ambayo Chuchu Hans anayo sio mimba ya Ray, lakini ni mimba ya rafiki wa Ray. Okay, sasa hapa anaendelea Chuchu Hans na anasema maneno yafuatayo: nyie hivi unapata wapi nguvu hizo za kumfuata mzazi kwenye hili? I say hili ni somo kubwa sana hapa duniani, na siku zote malipo ni hapa pa duniani. Maana huu mwaka sitaki kabisa kujaza kifua, mie nishamsamehe huyo mtu ambaye alifanya hilo jambo. Happy birthday mwanangu, inshallah na Mwenyezi Mungu akukuzie, hakukuze hili siku moja uweze ukachezewa ndevu zako na wajukuu wako. Hilo ni jambo ambalo ameandika mke wa Chuchu Hans. Anasema kwamba kuna kipindi ambacho alipitia shida sana, na kuna baadhi ya watu walisema kwamba yule mtoto si mtoto wa Ray, ni mtoto wa rafiki wa Ray, kwa sababu Ray hazai. Hilo ni jambo ambalo moja kwa moja limeleta gumzo kubwa sana, lakini sasa hivi Chuchu Hans anasema ukimtazama mtoto huyu utaona ni namna gani ambavyo mtoto huyu amefanana vizuri kabisa na Ray kuliko hata Chuchu Hans. Bana, hapo chini kutana kwa pamoja na utaniandikia komenti yako kuhusiana na je, unahisi kweli huyu mtoto anaweza kuwa sio wa Ray kama vile ambavyo watu wengi wanaongea. Mimi na wewe tukutane hapo chini, andika komenti yako. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.